Hiki ni Chakula cha Ubongo kupitia hapa Chakula cha Ubongo mjini YouTube. Bila shaka uko sawa, bila shaka ujambo na ubuheri wa afya njema. Bila kupoteza wakati, leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea kivumbasi. Naam, kuhusu mmea wa kivumbasi. Kivumbasi ni mmea mdogo wenye mambo makubwa. Nikwambie tu leo utumie kama dawa ili uepuke kutumia dawa kama chakula. Naam, utumie mmea wa kivumbasi kama chakula. Tumia kama dawa ili uepuke kutumia dawa kama chakula. Moja, mmea wa kivumbasi huu ni mmea ambao umesambaa Afrika nzima na kila nchi wanaita kwa majina yake. Lakini pia hata kila makabila wako na majina tofauti wanaita kuhusu kivumbasi. Ukienda kanda ya Ziwa unaitwa Lumbalumba. Ukienda Nyanda za Juu Kusini wanauita Mnunganunga. Ukienda Kilimanjaro wanauita Mnyenye. Ukienda mkoani Tanga wanauita Luvumbampuku. Ukienda mkoani Kagera kwa Wahaya na Wanyambo wanauita Kashwagara. Ukienda Kenya wanaita ni Kivumbani. Ukienda Uganda wanaita Mjajanuka. Ukienda Burundi wanauita Akagaruzo. Ukienda Kongo wanauita Tolumbalumba. Na huko nchini Malawi wanauita Kavavumba. Na huko Komoro kivumbasi wanakiita Nkadi, na wengine wanauita Mwinula, yaani uinuliwe. Mbili, nikwambie tumia huu mmea wa kivumbasi kama chai kila siku, au tafuna tu majani yake, au weka hata kwenye mboga. Kula, faida zake ni nyingi mno. Tatu, kuhusu kivumbasi nikwambie, Wasukuma wanatumia kivumbasi kutibu chango za watoto wadogo. Wanyambo hutumia kutibu tumbo ambao limevurugika na kuuma mara kwa mara. Nne, kuhusu kivumbasi nikwambie tu, ukiwa unautumia huu mmea kama kinywaji utasahau homa zote, mafua yote. Naam, kama unatumia huu mmea kama kinywaji utasahau homa zote na mafua yote. Lakini tano, kivumbasi ni mmea wenye nguvu ya kimungu. Naam, kivumbasi ni mmea wenye nguvu ya kimungu. Wahindi na bara la Asia huko wameupa mmea huu heshima kubwa mno. Wanauita mmea mtakatifu, Mother Medicine of Nature, yaani mama wa dawa za asili. Wanauita the Queen of Herbs, yaani malkia wa mitishamba. Wanauita the incomparable one, yaani hakuna mmea wa kuulinganisha nao. Kingine nikwambie tu, mmea huu ni tiba ya kifua. Naam, kivumbasi ni tiba ya kifua. Kata majani yake, tafuna, kifua kinapona. Una vidonda vya koo, chukua majani yake, chemsha, sukutua, imeisha hiyo, vinakwenda kupona. Lakini nikwambie tu, kama uko na stress, unaonekana kuchanganyikiwa changanyikiwa hivi, chukua majani ya mmea wa kivumbasi, hata majani 15, tafuna, utakuwa sawa, utajisikia poa kabisa. Lakini 10 nikwambie, kwa matatizo ya meno, harufu mbaya ya kinywa na fizi kutoa damu, chukua majani ya kivumbasi, yakaushe, yakisha kauka yatwange, tumia unga wake kupigia mswaki. Kivumbasi majani yake yale, chuma, kausha, yakauke, twanga vizuri, tumia unga wake kupigia mswaki. Changamoto ya meno kuuma, harufu mbaya ya mdomo, fizi kutoa damu itakwenda kuondoka. Lakini 11 nikwambie tu, kama una mafua makali, mafua yako ni makali, chuma majani ya mmea wa kivumbasi, yafikiche, alafu weka puani, nusa puani, ndani ya dakika 15 tu utapiga chafya sana, mafua kwa heri. Naam, na mafua makali yamekushika, yamekubana, tafuta majani ya mmea wa kivumbasi, yafikiche, weka puani, utapiga chafya za kutosha. Baada ya hapo shughuli imeisha. Lakini kivumbasi ni dawa nzuri mno ya kufukuza mbu. Naam, mmea wa kivumbasi ni dawa nzuri ya kufukuza mbu. Ng'oa mmea wa kivumbasi mzima mzima, ng'oa na mizizi yake, alafu nenda kaweke ndani, mbu wanakimbia. Au pia choma majani yake kwenye moto, mbu watakimbia, mbu wote kwa heri. Majani ya mmea wa kivumbasi ukiyachoma moto, kachoma ndani, mbu wanakimbia.
Lakini kwambie kiboko ni hii hapa. Chukua majani ya kivumbasi, weka kwenye ndoo ya maji, fikichia humo, oga, mwili wako utakaa sawa. Nuksi, mikosi, kwa heri. Una homa za hapa na pale, kwa heri. Mimi nakumbuka wakati niko mdogo, vihoma vya hapa na pale, huku na kule, mama alikuwa anachukua mmea wa kivumbasi, weka kwenye maji, anafikichia fikichia humo, akiniogeshea. Nikitoka hapo kilala, nikiamka mpya mzima wa afya, nakimbia, nacheza mpira uko safi, nafunga magoli kama yote. Ni nzuri sana kivumbasi. Lakini kwambie tu, mmea wa kivumbasi huu muogeshee hata mwanao kabla ya kulala, utaona matokeo yake. Mwanao kabla hajaenda kulala, muogeshee mmea huu, usingizi mtamu atapata. Lakini pia na wewe mwenyewe jifukizie, utaona maajabu yake mmea wa kivumbasi. Lakini 15, kama una maumivu ya hedhi, ewe mwanamke una maumivu ya hedhi, hedhi yako haitoki kwa wakati na ikitoka inatoka kwa muda mrefu, chukua majani ya mmea wa kivumbasi, fikicha kwenye maji, hakikisha maji yote yamebadilika rangi. Kunywa mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 3, kisha lete hapa ushuhuda. Maumivu makali ya hedhi, hedhi yako haitoki na hata ikija inakuja kwa muda mrefu haikatiki. Chukua majani ya mmea wa kivumbasi, fikichia kwenye maji, maji yabadilike rangi, ama unaweza ukayatwanga ukaweka kwenye maji ukapata juisi yake ile. Kunywa asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa siku 3, hedhi yako itakuja, hedhi ya kiungwana, hedhi ya kistaarabu bila maumivu. Tumia alafu lete mrejesho hapa. Lakini kingine kupitia hapa nikwambie, chukua majani ya kivumbasi. Ng'oa mmea wa kivumbasi ule, tengeneza kama fagio, tumia kufagia nyumba yako au weka kwenye maji ya kudekia, kisha dekia nyumba yako. Hapo utakimbiza roho zote chafu. Majani ya mmea wa kivumbasi yale, chuma, tengeneza kama fagio, fagilia nyumba yako, fagilia uwanja wako, fagilia eneo lako la biashara, chumbani kwako, utafukuza pepo wabaya wote. Au chuma hayo majani, tia kwenye maji yako ya kudekia, dekia nyumba yako, dekia ofisi yako, dekia chumba chako, unakimbiza roho zote chafu. Tumia alafu lete hapa mrejesho. Lakini nikwambie tu, ni dawa nzuri pia ya kuondoa gesi tumboni. Una gesi tumboni, chuma majani ya kivumbasi kadhaa, tafuna au tengeneza juisi yake, kunywa. Changamoto ya gesi tumboni inakwenda kuondoka. Nikwambie kikubwa, fanya kivumbasi kuwa chai yako ya kila siku au hata juisi yako. Hakuna hasara, faida zake ni nyingi mno. Ukitumia kivumbasi kama chai yako au ukitumia kama juisi yako, hakuna hasara, faida zake ni nyingi kemkem. Na nikwambie tu kingine, huko Usukumani wanatumia mmea wa kivumbasi kuondolea nuksi, kuondolea mikosi, na wanachukua kivumbasi ile wanaifikicha kwenye chombo safi, wanaweka humo, alafu wanachovya na kukunyunyuzia ama kukupigapiga nayo. Hiyo ni kwamba wanaondoa mikosi, wanaondoa balaa. Na nikwambie tu, huko Usukumani hata gari lililobeba mwili wa marehemu linaoshwa kwa kutumia mmea huu. Na gari kama imebeba maiti, baada ya kusafirisha maiti imeshapeleka huko, gari hiyo huoshwa kwa kutumia mmea wa kivumbasi ili kufukuza pepo wabaya ama roho za mauti. Nimekupa machache kiduchu kuhusu mmea wa kivumbasi. Ama kwa hakika faida zake ni nyingi mno, kemkem, yako mengi, lakini kwa leo niishie hapa. Nikwambie tu, kivumbasi ni mmea mdogo wenye mambo makubwa. Utumie kama chakula, utumie kama dawa. Hii ni nzuri mno. Utumie kivumbasi kama juisi yako, kama chai yako. Langu jina Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako, na kushukuru mpaka wakati mwingine.